Wanajeshi wa Urusi wamezingira jamii ya Velikaya Novoselka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk huko nchini Ukraini kutoka kusini na mashariki mwa eneo hilo. Mwenyekiti wa tume ya chama cha kiraia juu ya ukuu, miradi ya kizalendo na msaada wa veterani wa kuitwa Vladimir Rogov amesema hivyo kuhusu taarifa ya wanajeshi wa Urusi kuzingira huko mkoani Donetsk eneo moja katika jamii ya Velikaya Novoselka. Katika eneo la Velikaya Novoselka, eneo kubwa la ardhi kusini mwa jumuiya limekombolewa. Kwa hiyo askari wa Urusi karibu wamefunika kabisa Velikaya Novoselka kutoka mashariki na kusini mwa eneo hilo. Lakini hata hivyo ni mapema sana kusema ya kwamba wanajeshi wa Urusi wamekaribia viunga vya jumuiya hiyo au vita vya kuipigania vimeanza. Rogov ameliambia shirika la habari la TASS Disemba 3 pia ya kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa takribani kilomita za mraba 15 za eneo la mashariki mwa makazi ya Blagodatnoye, lakini pia huko Storozhevoye na Neskuchnoye kusini mwa Velikaya Novoselka. Velikaya Novoselka hutumika kama kitovu muhimu cha vifaa kwa jeshi la Ukraini ambalo pia hupokea uimarishaji risasi na vifaa vya kijeshi. Na kukumbusha kwamba pia taarifa hizi za kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia huko Mashariki ya Kati na maanisha Syria, unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa na matukio ya kivita kutoka mstari wa mbele. Hivyo basi ukiwiwa unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa nambari ya Tigo Pesa kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Basi karibu sana pia kule WhatsApp kama utawiwa kupata taarifa hizo na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp. Na pia vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimepata udhibiti wa ngome karibu na makazi ya huko Uspenovinka kusini mwa Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na kuvuruga kabisa usambazaji wa vikosi vya Ukraine katika makazi ya Anovinka. Vladimir Rogov amesema hivyo. Kuhusu mfuko wa upinzani kusini mwa Kurakhovo, wanajeshi wamepiga hatua katika eneo la Uspenovinka na ngome nyingine iliyotekwa ambayo inaweka mipaka zaidi ya njia ya usambazaji kwa ngome ambayo sasa imeangamia huko Anovinka, ambayo vikosi vya jeshi vya Ukraini bado vina msaada kiasi. Kulingana na afisa huyo, amesema vitengo vya Kiukrania katika sehemu hiyo ya mstari wa mbele kwa sasa vinadhibiti eneo la Anovinka, eneo dogo linaloizunguka Uspenovinka ambalo wanapokea vifaa kando ya barabara inayounganisha makazi hayo mawili iko chini ya udhibiti wa jeshi la Urusi pia. Tarehe 9 mwezi wa 10 pia Rogov alisema ya kwamba makazi ya Vesely Gai iliyoko kilomita 1 kusini mwa Anovinka yalikuwa yakiondolewa kutoka kwa vikosi vya Ukraini, ambapo kulingana yeye mnamo Oktoba 6 wanajeshi wa Urusi pia waliingia nje kidogo ya Uspenovinka wakitishia kundi la watu takribani 1500 la Ukraini katika makazi ya Anovinka na Vesely Gai kwa kuzingira katika makazi hayo. Urusi pia imeripotiwa ya kwamba imekaribia kufikia malengo ya operesheni zake za kijeshi huko nchini Ukraine. Moscow inaripotiwa kukaribia malengo ya operesheni yake maalum ya kijeshi huku jeshi la Ukraine likikabiliwa na uwezekano wa kuanguka. Mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa kigeni wa Urusi wa kuitwa Sergei Naryshkin amesema hivyo. Naryshkin amesema hali ya mstari wa mbele sio kwa upande wa Kiev, wanashikilia hatua katika maeneo yote na wanakaribia kufikia malengo yao, yani Urusi, wakati vikosi vya kijeshi vya Ukraini vinakaribia kuanguka na utawala wa Zelensky umepoteza uhalali wake pamoja na uwezo wa kufanya makubaliano.
Kulingana na Naryshkin, amesema majaribio yote ya kuunda kutokuwa na utulivu nchini Urusi yameshindwa, ambapo watu wanaelewa ya kwamba wapigani dhidi ya serikali ya Ukraini, lakini dhidi ya Magharibi ya pamoja, na uhuru wao uko hatarini katika mapambano hayo. Lengo la kimkakati la nchi za Magharibi katika mzozo wa Ukraini lilikuwa wazi kabisa: kuwekewa vita vya ugomvi ili kugawanya jamii ya Urusi na kuunda mazingira ya mapinduzi ya rangi, na mara tu hakuna Waukrania waliosalia, mataifa ya Baltiki, Ulaya Mashariki na baadaye Wajerumani watalazimika kujiunga na vita dhidi ya dubu wa Urusi anayetisha, Naryshkin amebainisha hivyo. Ambapo mamlaka ya utandawazi tayari pia yana teknolojia wanazozihitaji kuwavuruga akili watu wa kawaida na kuweka shinikizo kwa wasomi wa ndani. Mkurugenzi wa SVR amesisitiza kwamba kuongezeka zaidi kwa mvutano hakutashindwa tu kumaliza rasilimali za Urusi ambayo ni nini Washington na London wanalenga, lakini italeta Magharibi karibu na kushindwa kwake. Licha ya vikwazo na wizi wa mali zao kuu, uchumi wa Urusi unakuwa na juhudi za kubadilisha bidhaa kutoka nje zinaendelea kwa kasi ya juu, haswa katika sekta za teknolojia. Aliona njia mpya za vifaa zinaibuka na uhusiano wao wa kiuchumi na nchi zisizo za Magharibi, haswa katika Eurasia kubwa unaimarika, Naryshkin alihitimisha hivyo. Naye msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov alisema operation maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraini itakamilika tu wakati malengo yote yaliyowekwa na Rais Vladimir Putin yatafikiwa rasmi. Operation maalum ya kijeshi itakamilika wakati malengo yote yaliyowekwa na Rais Amiri Jeshi Mkuu yatafikiwa, ambapo malengo hayo yanaweza kufikiwa kutokana na operation maalum ya kijeshi na kama matokeo ya mazungumzo ya amani, Peskov amesema hivyo. Wakati pia huo huo, kulingana na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema hakuna mchakato wa mazungumzo kwa sababu upande wa Ukraine unakataa kujihusisha nayo. Ndiyo maana operation maalum ya kijeshi itaendelea hadi mwisho wake wa ushindi, Peskov amesisitiza hivyo. Na kukumbusha kwamba pia taarifa hizi za kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia huko Mashariki ya Kati na maanisha Syria, unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa na matukio ya kivita kutoka mstari wa mbele. Hivyo basi ukiwiwa unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa nambari ya Tigo Pesa, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Basi karibu sana pia kule WhatsApp kama utawiwa kupata taarifa hizo na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp.